Stori inamhusu Joash Onyango, beki wa kimataifa wa Kenya Harambee Stars, ambaye amehusishwa kuondoka katika kikosi cha Simba baada ya taarifa nyingi kutolewa kwamba beki huyo Joash Onyango ana uwezekano mkubwa mwisho wa msimu huu akaondoka kwenye kikosi hiko cha Simba Sports Club, lakini mpaka sasa taarifa hiyo haijawa rasmi, lakini watu wengi wanadai kwamba Joash ana uwezekano mkubwa wa kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Joash Onyango ambaye amekuwa na makosa mengi kwenye kikosi cha Simba michezo ya kimataifa kuanzia mchezo wa Raja Casablanca mpaka mchezo wa Wydad Casablanca, amekuwa na makosa mengi ndani ya uwanja. Joash Onyango ambaye aliwahi kuwa MVP wa ligi ya Kenya, kwa sasa ameamua kuondoka rasmi kwenye kikosi cha Simba baada ya wengi kuamini kwamba mwisho wa msimu basi Joash Onyango ataondoka kwenye kikosi hicho cha Simba baada ya kufanya makosa mengi ambayo yamepelekea Simba Sports Club kufurushwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Stori ni nyingi, wachezaji ni wengi ambao wataondoka mwisho wa msimu, lakini kwa Joash Onyango amekuwa ni mbuzi wa kafara na kwa sasa anatarajia kuondoka kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini kwa Simba kwa sasa wanahitaji kupata wachezaji wengine ambao watakuwa replacement ambao wataifanya kazi. Walimsajili Mohamed Ouattara ambaye mpaka sasa hajapata nafasi kwenye kikosi cha Simba licha ya Zoran Maki alikuwa akimchezesha, lakini mpaka sasa hakuna nafasi ambayo ameipata mchezaji huyo Mohamed Ouattara. Lakini inaonekana kwamba baada ya Onyango kuondoka, basi itakuwa nafasi yake kubwa kucheza kwenye kikosi cha Simba. Hizi ni updates Habari Kwanza, usisahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.